Tafadhali. Kwanza kabisa napenda niwasalimieni. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Kristo. Asalamu alaykum. Asanteni sana. Basi kwa heshima kabisa na taazima tunaenda kuanza shughuli yetu. Shughuli ni watu na watu ni sisi ambao Mungu ametuamini. Mungu ametupa pumzi, amekufanya uwe hivyo, amekufanya ufike kwenye hii shughuli. Piga makofi na vigelegele. Asante sana. Tunaenda kukaribisha wazazi. Wazazi wa binti yetu, wazazi wa bibi harusi wetu, karibuni kwenye ukumbi wetu mzuri kabisa. Ukumbi umependeza sana. Ndio. Hapo sawa. Wazazi wa binti yetu. Bwana harusi wetu. Wazazi wa bwana harusi wetu, karibuni jamani, Wanyakyusa hao jamani. Karibuni kwenye ukumbi wetu jamani, ukumbi mzuri, ukumbi umenoga, ukumbi umependeza. Jamani, chapia makofi na vigelegele huu ukumbi jamani. Yes, studio naomba niletee wazazi wa bwana harusi wetu.
Na walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine, eti kwa nini na wewe upate huku wao wana vyeo sawa, walikusaidia ila kwa shingo upande. Kama ingekuwa msaada wasingekudhalilisha, walizoea na jambo jema hutoka kwao tu
Yes. Ndio, ndio. Wazoea. Woo!
kando, umepata nafasi.
Wanaona. Woo! Ona.
Hawakujua
Wote. Wanaona. Wazazi wa bwana harusi wetu, hebu punga mkono namna hii. Kuonyesha kama amani ya Kristo iko hapo. Basi kwa muda huu naomba mjichanganye. Studio naomba mjichanganye. Wazazi wa bwana harusi wetu na bibi harusi, mchanganyike, mcheze hapo. Alafu mimi nakaa pembeni na watizama. Kama vimeunganika kweli au la. Twende. Twende. Piteni mbele, piteni mbele, sogeni pale. Yes. Jamani, shughuli ni watu na watu ndio wewe, si ndio? Ongeza makofi basi na vigelegele. Basi kwa muda huu naenda kuwakaribisha wasafisha njia, Mamets na Maloms. Woo! Yes. Yes. Woo!
Aye, chereko chereko mwanenu nimekuwa, zile kuringa mideko itapungua. Asante mama, ulinifunza nikajua, kusema kuonga mwiko raha chumvi kununua.
Wow.
Tena siku nazi sirizi za waganga, kwa baraka za baba na mama tunatoa kwenye paparazi pingamizi wenye viranga wanasema yamekuwa.
Yes. Yes. Aga. Aga. Woo!
Yena, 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 kwa tutaonana.
Yes. Wow. Hey, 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 hey. Hivyo hivyo. Yes.
I don't wanna do it. Let's go. Let's go. Let's go.
Ongeza makofi na vigelegele. Watoto wamejipanga kwa ajili ya binti yetu. Wamejipanga namna hii, wamependeza. Kiukweli mmeitendea haki shughuli. Studio, hebu leta tena. Leta kibao kwa ufupi. Dakika 2 hapa ndo penyewe.
You got me so high, high.
Wow. Yeah.
Girl, I somebody so kazuri sura ya upaka shingo kunyuma kasura, ana mwendo malingo na kazuri sura upaka shingo uko nyuma kasura.
Yes. Wow. Ha? Haya. Twende mwingine. Twende. Twende mama. Twende. Woza. Woo. Twende.
She got the fire waist, fire waist, fire waist, fire waist.
Asante, ingia mwingine, twende.
She got the fire waist, fire waist.
Twende. Twende.
Hapa makofi na vigelegele. Asante, bila kuchukua muda wenu, naenda kumleta msimamizi wetu. Msimamizi wetu, chukua nafasi. Studio na niletea studio. Yes, yes. One, two, three, one, yes, two, three. Asante studio, asante studio. Jamani, piga makofi na vigelegele kwa ajili ya msimamizi wetu. Anaelewa nini maana ya shughuli. Maana ikikukuta shughuli ni lazima ucheze. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu tu, ameumba wakati mbili, ana maana yake. Ikikukuta kulia ni kulia, si ndio jamani? Vipi tunavyoliaga ikikukuta kulia? Lakini leo imetukuta kama hivi, lazima ucheke, lazima upige makofi, lazima ufurahi. Chapa tena makofi na vigelegele. Wakina mama mpo? Wakina mama wapi? Nyie ndio wabeba shughuli, mnatakiwa mcheze sana hapa. Asante sana. Baba, umetendea haki siku ya leo, siku ya bibi harusi wetu, binti yetu. Hebu wapungie mkono basi. Wapungie mkono wageni walikuwa. Punga namna hiyo. Wageni walikuwa, mpungieni mtoto mkono. Vipi tena? Yes, asante. Asante sana. Basi kwa muda huu, kwa heshima kubwa kabisa, kwa heshima na taazima, naenda kumkaribisha mwanamke mwanajeshi. Mwanamke ameomba muda mfupi tu, Mungu amemjibu. Kuna wengine hapa mnaomba mpaka leo hamna majibu. Lakini mtoto wa watu kaomba muda mfupi tu, hata miaka 20 hajafika, majibu yake hayo. Jamani, piga makofi basi. Naenda kumkaribisha malkia wetu wa nguvu. Sisi wote ni wanawake, lakini huyu binti ametufunika wote. Kwa sababu ndio siku yake, amekufanya uoge. Mtazame jirani yako afugonga, mwambie umependeza sana. Twende. Ndio ni Mungu tu mwanangu. Neema ya Mungu hiyo, chezea wewe. Yes, ndio neema hiyo. Ndio ni Mungu tu. Ndio. Neema ya Mungu ese. Lazima useme ni Mungu. Salema ni Mungu tu. Oga. Oga. Yes. Mwanamke mnyenyekevu.
Ni majemedari, ukisema ushindane mbona mkono utainuka.
Twende. Twende.
Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue.
Wasa.
Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe. Ukiendelea unawapa kichwa.
Hivyo hivyo. Asante studio, asante studio, asante studio, asante studio, asante studio. Asante. Tutacheza sana, tutacheza sana. Tutacheza mno, mno, mno. Jamani, ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya binti yetu. Jamani, binti yetu amependeza. Simamia hivi bibi harusi wangu, simamia kwa hapa, angalia wageni walikuwa. Jamani, binti yetu amependeza, si ndio jamani? Mwenye wivu? Hapana, mwenye wivu afanye maombi tu. Afanye maombi, Mungu atajibu maombi. Alafu unapoomba wewe unasukumia na sadaka. Sio unaomba maombi makavu. Jifunze kutoa maombi ya sadaka. Wewe una miaka 30 huna hata mume, pole. Sadaka, sukumia sadaka kwenye yale maombi shoga. Maana penyewe kuwa aloni aloni ni shida. Piga makofi basi na vigelegele. Basi kwa heshima kabisa naenda kuwaita wanakamati mje mtufungulie shughuli. Hatuwezi kuanza shughuli hii bila nyie. Maana nyie ndio mmetufanya tumenoga.
Mambo mazuri. Si ndio jamani? Naona kijasho chembamba. Awagongee tena. Sio ndio mmetufanya tu hivi. Studio wagongee tena wanakamati hao. Twende. Wapi watu? Wapi watu? Wapi? Asante, inatosha. Asante, asante sana. Basi kwa heshima kabisa, karibu mwenyekiti uweze kutufungulia sherehe yetu, afu tuende kuendelea. Tuweze kuendelea. Karibu sana mwenyekiti.
Asante, asante sana ndugu MC, tunakushukuru sana kwa kuweza kupata nafasi hii tena. Kipekee kabisa, kama mnavyoona mbele yenu kuna kamati nzito iliyoandaa sherehe hii kubwa kabisa ya kumwaga ndugu yetu, dada yetu mpendwa, dada Rebecca Mtafya aka Irene. Kwanza tunapaswa kumshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ametupa uzima, ametupa afya njema mpaka kufika muda huu. Lakini pili kabisa, ninapenda niwashukuru kwa heshima kabisa na taadhima wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, ambao mlituamini, mliamini kamati hii kwamba itafanikisha siku nzima ya leo, siku njema yenye baraka tele kwa ajili ya kuungana na dada yetu, dada Irene au Rebecca Mtafya. Hivyo tunawashukuru sana kwa kutuamini, na kutuamini huko mtegemee mema. Sherehe ya leo itakuwa nzito, itakuwa nzuri. Huu ni mwanzo tu. Ninaomba niifungue rasmi kabisa kwa kujitambulisha. Mimi jina langu naitwa Steven Nyagawa. Mimi ndo mwenyekiti wa kamati hii nzito ya leo. Mbele yangu kila mmoja atajitambulisha kwa sababu tuko wachache, kwa kuokoa muda na kwa kifupi sana. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Amina. Mimi kwa jina naitwa Atuganile Msomba na ni mjumbe katika kamati hii. Naogopa mike. Ni mjumbe katika kamati hii.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kwa kuja. Mrs. Kilulu, makamu mapambo, karibuni sana. Bibi harusi amependeza hajapendeza? Nimemlepa vizuri. Karibuni Mwajuma Saruni.
Haleluya. Nimejawa na furaha kubwa sana kwenye sherehe hii hapa. Kwa jina naitwa Arnold Sisio Mwakisimba, mwanakamati. Karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Hosea Maenge, ni mtunza hazina kwenye kamati.
Bosi wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa William Walo, mwenyekiti wa chakula. Mtashiba, mtakiacha chakula. Mumezoea kula kuku wa kienyeji wa kisasa, sasa mtakula leo kuku wa kienyeji.
Haleluya. Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Rafael Mahenge, ni mwenyekiti wa vinywaji. Naamini sijawaangusha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hassan Daudi, ni mwenyekiti wa ulinzi. Nitawalinda mpaka majumbani kwenu.
Yes, asante. Aha. Yes. Baba yetu huyo mshauri wetu. Ndio. Twende. Wow. Ndio, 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 ndio.
Asante. Bwana asifiwe. Asante. Naitwa Andrea Rafael Mahenge, kwa jina la biashara yangu ni Usungile City Hotel. Nasema nakushukuru sana mwanangu Irene kwa uamuzi ulioamua. Nasema nakushukuru sana, asante. Jamani, asante.
Asante, asante, asante. Mzee wetu hana maneno mengi, yeye ni short and clear. Hapo ameshamaliza. Kwa heshima na taadhima, ndugu wageni waalikwa na mabibi na mabwana, naomba niwaambie tu kweli. Kamati hii nzito kama nilivyosema pale awali, mzee wetu Andrea Mahenge ndiye ambaye amekuwa mshauri wetu mkuu. Lakini si hivyo tu, ametuficha mambo mengi, ndio maana leo mnaona tuko sehemu hii ya kujidai kabisa. Hapa hotelini, hoteli yetu hii huwa hatufanyi harusi. Naomba niwaambie tu wageni waalikwa, nadhani mnajua huu ukumbi ni kwa ajili ya vikao, sio sherehe. Lakini akasema mwanae dada Irene hawezi kwenda kuchukua ukumbi sehemu nyingine, tafadhali. Kwa heshima na taadhima ninaomba afanyie hapa. Hivyo ndio maana mnaona siku ya leo tuko hapa. Hata shilingi hata 100 hatujatoa, lazima tuwe wawazi. Ukumbi huu ni gharama kabisa. Sawa? Lakini pia gari lile ametembelea la kujidai la gharama kabisa, bibi harusi ametoa yeye mwenyewe, hata 100 hatujatoa. Pia sio hivyo tu, wamepiga picha katika hoteli ya kisasa kabisa hapa mjini, hatujatoa hata 100. Lazima tumshangilie Mungu. Hivyo kama kamati lazima tuwagawie kwamba mimi nilidhani binafsi kwamba watu wao wanasema Wakinga wabahili sana, ndivyo wanavyosema. Nilidhani hata kwa hili anabahilia, kumbe kama unafanya kazi vizuri, kama unafanya kazi vizuri, hiyo ndio point.
Hamna, hakika ameelimika sana. Ameelimika sana ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa kweli ubahili anaweka pembeni, anakuunga mkono kwa jema unalolifanya.
Ndio. Yes.
Baba, tunashukuru sana.
Ndio.
Asante sana. Lakini wanahitaji sana watu wachapa kazi, hawataki wavivu. Amen. Asante. Hivyo tunashukuru sana MC kwa utambulisho wa awali kabisa. Tunashukuru kwa nafasi hii. Asante sana. Mungu.
Jamani, piga makofi na vigelegele. Mzee wetu mshauri, mzee Sungila mshauri wetu sana, na bibi harusi wetu mnacheza dakika 2 afu tunaendelea. Studio, studio twende. Changamkeni hapo, cheza kidogo.
Sherehe hii imefunguliwa rasmi.
Ndio. Ndio.
Tucheze, tunywe, tule, turudi nyumbani kwa amani, kwa furaha tele.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Amina.
Amina. Aha. Twende. Nani atasimama? Yes. Ndio, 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 ndio. Yes. Ndio, ndio, ndio. Hakuna aliye juu zaidi ya Mungu. Ndio. Kwa muda huu, kwa heshima kabisa, binti yetu, usiende kukaa, ukatutafutie mwenzio kwanza, afu ndio utakaa. Katutafutie mwenzio. Studio? Naomba akatutafutie jamani. Si ndio jamani? Hatuwezi kuendelea, labda hayumo. Shangae mambo leo, mambo ni mambo ni moto. Chezea na MC mnene wao. Wow. Yupo nyuma ya ukumbi. Napata tabu sana kama hayupo. Sijui haki ya Mungu. Tafuta. Wapi? Hayupo. Jamani, bibi harusi amechanganyikana, haoni. Hebu piga makofi na vigelegele. Yaani mmemfurahisha huyu binti, mmemfurahisha mpaka amechanganyikiwa. Haoni, anaenda haangalii, yaani amechanganyikana. Sifa mpe Mungu. Sifa na utukufu ni kwa Bwana. Sifa na utukufu ni kwa nani jamani?
Akili zako. Sina yangu kuwa huko hivi. Ni Bwana, tuambie ifike wakati tuambie ukweli kwamba kwa Yesu kuna raha. Ndani ya Yesu safi, majibu kwa wakati. Naomba sasa vijana wangu machachari, bodyguard, shika bunduki yako na mtutu. Ipiana na nani sijui huyo. Hebu mkaniletee huyo mtu. Bibi harusi wangu yeye amesema nina mabodyguard. Chukua yule mtu fasta, twende tafuta. Ipiana, simama. Tafuteni huyo mtu.
Unajua siku
Twende. Hala. Baby. Yes. Aha.
Ukubali mwito wako.
Simameni hapo hapo. Simameni hapo hapo. Simameni hapo hapo. Studio shika. Studio shika. Wamemkuta. Wamemkuta. Hebu kamfuate pale. Twende studio, twende. Ehe. Eh. Vipi jamani? Eh. Aya. Yes. Jamani, amemkuta. Ehe, wow. Asante. Ehe, asante. Twende. Haya, sogea naye hapa mbele. Twende. Jamani, chezeni, chezeni, twende mcheze. Twende. Ehe, twende. Jamani, sijajua yupi, lakini naona ma handsome boy. Jamani, hebu chapa makofi na vigelegele. Naona ma handsome boy jamani. Asante sana. Basi kwa heshima mabodyguard naomba niwashukuru, alafu mrudi mkakae. Asanteni sana kwa kuniletea huyo mtu. Nashukuru sana. Bibi harusi wetu ana zawadi kwa bwana harusi wetu. Tuendelee moja kwa moja na matukio, tuende kwenye matukio muhimu, alafu tumalize shughuli yetu. Naomba zile zawadi. Tunaenda na muda jamani. Twende studio, naomba nipelekee taratibu. Sogea kwa mume wako taratibu. Twende mwanangu, twende. Ehe.
Hata nikiwa sina chakula isinifanye kusahau ulinilisha nikasaza. Hata nikiwa sina mavazi isinifanye nikufuru.
Ehe. Twende sasa. Twende fasta fasta mwanangu, twende. Ndio. Hivyo hivyo, yes. Malizia kufunga zipu kabisa. Wow! Mambo mazuri kabisa. Twende twende binti yetu. Tunachukuliana tu na wewe. Hivyo hivyo, mvalishe.
Shombe shombe mtoto laini laini anawakawaka.
Taratibu tunakusubiria tu.
Ah, wanga wape vidonge nime.
Ongeza makofi na vigelegele. Yes, mkabidhi ana zawadi nyingine. Ana zawadi nyingine, mwanamke mnyenyekevu huyu, mwanamke mwanajeshi anasema yeye hawezi. Yes. Jamani, ongeza makofi na vigelegele. Bwana harusi wetu, bwana harusi wetu mtarajiwa. Hebu inyanyue juu hiyo, inyanyue bunduki hiyo. Umeona hiyo?
Yote umu, sio kwa jirani yako wala kwa balozi. Umu. Bibi harusi umempa bwana harusi Biblia, majibu yenu yamo humu. Ukienda kwa jirani, jirani naye ana ya kwake. Unaenda kwa balozi eti nimepigwa na mume wangu, naye kapiga mke wake, atakushauri nini? Ni bora ukaingia hapa ukapata neno la faraja, ukitoka hapo unanenepa kama mimi. Chapa makofi na vigelegele. Hongera sana. Mwanamke huyu mnyenyekevu anatanguliza Mungu kwenye mambo yake. Si niliwaambia hata mara ya kwanza? Ndio maana ameomba muda mfupi tu Mungu amempa majibu ya uhakika. Kwa sababu anatanguliza Mungu. Nimewashauri tena wadada ambao hamjaolewa humu, maombi yenu yasukumiza na sadaka yanaleta majibu. Sasa binti yetu majibu kwa wakati. Hebu mpigie makofi na vigelegele wakati unamuinua studio, muinue hapo. Muinue. Twende, inuka mama. Umemaliza kazi yako hapo. Twende baba, twendeni. Yes. Kwa muda huu ninaomba baba utasimama. Baba bwana harusi utasimama, mtaenda kukaa kule. Alafu wewe msimamizi ndio uje hapa. Ila kabla ya hapo nataka utambulisho. Hiyo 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 hiyo. Yes. Njoo. Haya. Mpe bibi harusi wangu. Simameni. Studio naomba wapeleke. Wapeleke kule. Nenda kwa wakamwana wakawaambie karibuni nyumbani kwangu. Ndio hivyo naingia kwenu tena mimi mwanamke mnyenyekevu. Mwanamke mnyenyekevu utamuona tu. Yaani kila kitu ni magoti. Ukikuta hapo juu juu hivyo jana, basi shida. Shida kwanza studio. Shida kwanza studio. Wakati huu niliambia watu kuna supu. Watu waendelee kupata supu. Yes, hilo zoezi ni zuri sana. Watu waendelee kupata supu. Hapa mambo ni mazuri, kula na kunywa. Studio naomba nipelekee. Studio nipelekee. Twende twende twende. Twende studio nipelekee studio. Twende. Yes.
Napenda nione ukinitendea, napenda nione ukinibariki, napenda nione ukiniinua, kila kitu kwako mimi napenda. Napenda nione ukiniponya, napenda nione ukinifariji, nione ukiniinua, kila kitu kwako.
Wape mkono. Umeshashika mkono. Jamani, mwanamke huyu mnyenyekevu ona alivyopiga magoti. Nyie watu nyie. Kiroho safi. Kiroho safi kabisa. Baba, kwa heshima kabisa tutambulishie ndugu zako hapa hapa, tunaunganisha double double.
Habari ya uzima.
Handsome boy.
Huyu hapa babangu mpendwa, na huyu hapa mamangu mpendwa,
Ndio. Asante sana.
huyu hapa shangazi yangu, huyu mamangu naye,
Ndio.
huyu mamangu.
Wengine wanasema usanzo la Mayawe, wengine watasema swabeni oswalwe. Oh, haleluya!
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Umetenda mema.
Yeah. Sanzolama Yahweh. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Uinuliwe Mungu wa mbinguni Baba, uinuliwe, umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Uinuliwe Mungu.
Naomba mchungaji aombe. Ama kuomba? Yes, nataka nijiandae kwa ajili ya maombi sababu mimi mwenyewe.
Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, tuna kila sababu ya kukushukuru Jehova. Asante umetukusanya kwa sherehe ya huyu mdogo wetu Bwana. Tazama tupo mahali hapa. E Mungu, kabariki chakula walichopika watumishi wako. Katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen.
Anaenda kumtuza mama yake jamani.
Nakuombea upumzike salama, tabia na heshima, busara na hekima, ai ulinifundisha vyema, si Matatizo ya dunia kweli ninayapitia,
Ndio. Anaenda kumpa zawadi mama yake.
ya kweli mama, matatizo ya dunia kweli ninayapitia, yale ulonihusia, mama, malezi ya mama, elimu ya mama haina ada wala jadila, ni zaidi ya elimu ya chuo kikuu.
Yeah.
Nikikumbuka zamani nilipokuwa mama, mama ni mama, yeah.
Mama yake, mama anawalea sana watoto wa huyu mama jamani. Ni mama yetu jamani. Na mimi nimepata mama.
Thamani ya malezi yako siwezi kuyalipa. Mama, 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 nasema mama ni mama, nani kama mama, mama, mama ni mama, mama, heshima kwa mama, mama ni mama.
Asante. Ndio, mpe zawadi baba. Ndio. Zawadi baba.
Oh mama,
Nani kama mama?
Oh yeah, nani kama mama, heshima kwa mama, yale mateso
Ulinibeba.
Ni Adonai, Nai, e Mungu we, ni Adonai, Nai. Wewe ni Shama, Shama, e Mungu we, wewe ni Shama, Shama. Elishadai, Dai, e Mungu we, Elishadai, Dai. He Mungu wewe, he Mungu we, mfariji wa moyo wangu. He Mungu we, utoshelevu wa moyo wangu. He Mungu we, Adonai, Nai, Nai, Nai. Wewe ni Shama Baba, Shama, Shama, Shama. Elishadai Baba, Dai, Dai, Dai. Majina mazuri ni yako Baba, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Adonai, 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 Baba, wewe ni Shama, wewe Shama uko.
Anna, oh Anna, I want you to love me. Anna, baby. Anna, oh Anna. Kiyote, kilote, oh. Why you know they call me? Kilo de, baby. Kilo de, Anna. I dey give you signal, Anna, oh. Why you know they see me, Anna, oh. I give you green light, tire. Anna, oh, Anna. Omo kilo mbawo, Anna, oh. Make you know they fango, Anna, oh. I go shoot my shoot you, Anna. So Anna, baby, take my number, oh. Take my number. Anna, you can call me later, oh. Call me later. Me, I want to be your lover, oh. Be your lover. Oh baby, call me later, oh. Call
Aha. Yeah. Aha. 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 Wa. Asante. Asante, naingia na mimi. Woo! Hivyo makofi na vigelegele. Woo! Yes. Aha. Aha. Asante, asante studio. Chapa makofi na vigelegele. Asante, bila kuchukua muda wenu, naenda kumleta msimamizi wetu. Msimamizi wetu, chukua nafasi. Studio namba niletea studio.
Maana ikikukuta shughuli ni lazima ucheze. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu tu, ameumba wakati mbili, ana maana yake. Ikikukuta kulia ni kulia, si ndio jamani? Vipi tunavyoliaga ikikukuta kulia? Lakini leo imetukuta kama hivi, lazima ucheke, lazima upige makofi, lazima ufurahi. Chapa tena makofi na vigelegele. Wakina mama mpo? Wakina mama wapi? Nyie ndio wabeba shughuli, mnatakiwa mcheze sana hapa. Asante sana. Baba, umetendea haki siku ya leo, siku ya bibi harusi wetu, binti yetu. Hebu wapungie mkono basi. Wapungie mkono wageni walikuwa. Punga namna hiyo. Wageni walikuwa, mpungieni mtoto mkono. Vipi tena? Yes, asante. Asante sana. Basi kwa muda huu, kwa heshima kubwa kabisa, kwa heshima na taazima, naenda kumkaribisha mwanamke mwanajeshi. Mwanamke ameomba muda mfupi tu, Mungu amemjibu. Kuna wengine hapa mnaomba mpaka leo hamna majibu. Lakini mtoto wa watu kaomba muda mfupi tu, hata miaka 20 hajafika, majibu yake hayo. Jamani, piga makofi basi. Naenda kumkaribisha malkia wetu wa nguvu. Sisi wote ni wanawake, lakini huyu binti ametufunika wote. Kwa sababu ndio siku yake, amekufanya uoge. Mtazame jirani yako afugonga, mwambie umependeza sana. Twende.